Hatujaendelea na chochote, charity begins at home. Vya kwetu ni vya kwetu pia, lazima tuvipe kipaumbele. Chuo Kikuu cha Iringa kimemtunukia tuzo ya heshima mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group CMG Bwana Joseph Kusaga aka Boss Joe
Wow. Kubwa sana hiyo.
kwa kuthamini mchango wake ikiwa ni katika mahafali ya 25 ya chuo hicho, ambayo tuzo sasa kwa sababu alikuwa hayupo, tuzo ikapokelewa na kwa niaba yake na mtangazaji mwenzetu wa Clouds TV Ali Kashmir.
Wow.
Kama unamuona akapata upako naye umo umo.
Yaani kapata upako wa doctorate huu.
Ila honestly hongera sana Boss Joe, unastahili, unastahili, unastahili tena, na Mungu akubariki sana.
Kwa kweli. Kwa kweli kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa anaitwa Dr. Hiyo tuzo ametunukiwa.
Usione ukafuatilia, afu wewe unaniuliza mimi wakati wewe unatakiwa ujue zaidi.
No, mimi nataka kusema jina sasa. Nataka nibadilishe jina.
Yaani umbadilishie kabisa kama vile
Niandike Dr. Joseph Kusaga.
sasa sina uhakika kwenye title.
Amwiteni daktari basi, yashaisha hayo.
Daktari basi.
Sina uhakika kwenye hiyo.
Au profesa.
Doctor.
Sijui kiukweli.
Sawa.
Haya basi.
Lakini big up kwanza kwa chuo kuweza kuona mchango ambayo umetolewa na mkurugenzi wetu.
Kabisa.
Hilo pia ni jicho la tofauti ambalo kiukweli linatutia moyo sana. Hongereni sana chuo cha Iringa.
Lakini unajua wakati alikuwa anazungumza mtoa ule dokta, mtoa tuzo, ni kwa sababu alikuwa amemention background story, ni kwamba amemention anasema kupitia Joseph Kusaga na Clouds Media, vile Clouds Media imekuwa fahari ya watu ameita, na akasema kwamba wakati alikuja 2019 walikuja kuongea kuhusu issue yao kama chuo kikuu cha Iringa kupitia Big Breakfast, tulikuwa Serena mwaka 2019, lakini pia kupitia Power Breakfast nafikiri mliongea nao ile Kiota Hub, kama unakumbuka.
Yes. Yes.
Basi na pale akatoa shukrani zake kwa timu ya Power Breakfast, akataja majina na pia timu ya 360 wakati ule, yeah, wote na 360
Akamtaja na Barbara.
Jamani, wewe usinichukulie poa.
wote, na Masud Kipanya, Baby Kabai, Sam Sasali, Kije Yunus, PJ, nani mwingine, James Tupatupa, wote.
Wow.
Yes.
Wonderful.
Kwa sababu timu ya 360 tulienda mpaka Iringa kule shuleni, tulikuwa tuna program nao, na kuna wakati pia chuo kikuu cha Iringa walikuwa wana sponsor kipindi cha 360. Kwa hivyo asanteni sana.
Wow.
Hata kwenye PB walikuwepo.
Exactly. So ndio alikuwa anasema, ndio maana amesema kupitia hiyo Kiota Hub ikawa kubwa, wanasema shukrani sana kwa Clouds kwa sababu wanafunzi wengi walifaidi kupitia hiyo program.
Nadhani ndio kipindi kile actually. Exactly.
Ndio hiyo ikawa pale wakaona wamtunuku Joe
Safi sana. Alafu unajua pia ni ngumu sana mtu unajua kukumbuka kushukuru, ku
Sana.
kabisa. Na
appreciate.
Wengi
Mtu anaona
majina yote, majina yote.
wengi hatu.
akakumbuka.
Yaani majina yote katika wote, timu ya 360 na timu ya
Yeah,
Safi sana, safi sana.
Power
Ila
nzuri sana.
Breakfast.
hongera sana Boss Joe aisee.
Yeah.
Yaani kwa kweli tunajidaia wewe bosi wetu kabisa kabisa.
Kiukweli anastahili. Kabisa. Ehe, mna story gani hapo, mnaongea kuhusu nini? Faster faster, muda umeenda.
Biara kwanza mimi nilikuwa nafikiri tumpende sana mama rais wetu.
Yes.
Ameongea kitu kimoja kizuri sana, sijui kama mlikuwa mnasikiza hasa kwenye ule mkutano wa
Yeah, kuhusu haki.
Tena huyu alikuwa hana
Yeah.
kiukweli rais.
simu, kwa hiyo leo amefuatilia.
Yeah.
Kwa kweli rais kiukweli, kweli rais ameongea kitu ambacho nafikiri mara nyingi hakiongelewi sana.
Yes. Nimependa sana, inatokea sana. Yeah. Lakini nimependa vile amesema kwamba wale ambao wako mahabusu na wale ambao wanatumikia kifungo idadi inaenda kulingana. Maana yake ni kwamba makesi ya wale mahabusu hayasikilizwi, yani hayakamilishwi. Kwa hivyo kuna walakini pale.
Chochote, lakini amesema kwamba umefuatilia, ameona kwamba kuna wengi wana kesi za kubambikizwa.
Sawa, lakini pia kuna walaki, na haitakiwi kwamba wale ambao wako mahabusu na wale ambao wako gerezani tayari wanatumikia kifungo iwe sawa.
Yes.
Inatakiwa kwa hao mahabusu namba ishuke, kwa maanisha yani haki inakuwa inatendekwa, na wanakosa haki wengi na wanakuwa na kesi ya kubambikiwa. Ndio hiyo nasema.
Mama amefanya kweli, ameongea vizuri.
Alafu mwenye haki hapewi haki, alafu na asiyekuwa na haki ndo anapewa.
Hapewi haki. Asiyekuwa na haki anapewa haki.
Kwa hivyo hiyo kitu ambao kama Mheshimiwa Rais ameweza kuliona hilo, basi wanasheria wao, na nimependa hiyo wana engineer the law.
Kikweli.
Kwa hivyo law engineering tusifanye, lakini pia inategemea pia Mheshimiwa Rais vile mwanasheria wako anaweza kukutetea. Hiyo inatokea palipo, lakini mwenye haki apate haki yake.
Kweli kabisa, ilikuwa ni nzuri sana. La pili, la mwisho, kwa nini wale waliiba yale mawe yanadhaniwa kuwa na dhahabu ya kilo 61?
Kwa nini waliiba?
Why?
So walikuwa na wanahitaji njaa, njaa, njaa.
Yeah, why? No, nafikiri tuangalie reason behind. Sawa, sheria inaweza kaendelea, lakini mpaka wakafikiria kuiba, why?
Njaa, si njaa kujibu njaa na utajiri.
Njake vipi leo ni wafanyakazi wa pale?
Wewe ndio mfanyakazi wa pale,
Si njaa.
Yaani ni kama wewe uanze kuiba hapa ile nani mix ya DJ, uanze kuondoka na hiyo mic hapo.
ubebe hapa nani eti. Ni njaa hiyo.
Yaani unaondoka na vitendea kazi.
Ni njaa hiyo kweli.
Kwa hiyo unafikiria kesho?
So walikuwa ndo wanaondoka.
Hapana, ni ubinafsi, sio njaa, ni ubinafsi.
Na asante.
Kwa sababu wewe humjali yule Tupatupa, wewe humjali Musa Memba, wewe humjali huyu Haris Kapiga.
Na tamaa. Unabeba maiki kweli, unaondokaje na maiki?
Unabeba mic unaondoka nao, unaondoka na headphones, unaondoka na, yani unajiibia.
Imagine.
Si alikuwa wataacha kazi.
Sehemu ambapo ndo unaiibia bibi, sehemu ambayo inakupa wewe riski, unawaharibia na wenzio ambao uko nao
Sawa.
Yeah.
pale.
Sikiliza, hiyo kilo 61 ya dhahabu angepata pesa ingekuwa mabilioni na mabilioni, hawangerudi tena kule kujisumbua kwenye migodi. Kwa hivyo ndio alikuwa ashaondoka.
Lakini ungekuwa umewaharibia wenzio,
Yeah.
Nani anamjali?
si ndio ubinafsi wenyewe sasa?
Nani ndo anamjali mwenzio?
Ndio ubinafsi sasa.
Umeona eh? Ah.
Ndio mimi nikasema kwa nini na malezi.
Walibeba vipi? Hapo ndo kusema
Itakuwa kidogo kidogo.
Nitoa kidogo kidogo.
kidogo kidogo. Ah, okay, sawa.
Nafikiri pia mimi nafikiri malezi nyumbani sisi wazazi. Wizi hautokeagi tu mtu ameshakuwa mkubwa kawa mwizi, sio kweli.
Au ni mara chache sana.
Lazima mara chache sana, lakini tabia huwa zinaanza chini.
Unaanza huku. Naam.
Huenda kuanzia nyumbani wakati ana mwaka mmoja anaiba maziwa, analamba maziwa, anaiba
Ehe.
Na sukari.
sukari, analamba sukari. Kale katabia kale kanakomaa, mwisho akija kuwa mkubwa akiwekwa kwenye nafasi ya kuiba anaiba.
Ehe.
Sio kwamba wizi umeanzia pale, lazima ulianzia nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo wazazi sisi tuna jukumu la kuangalia tabia za watoto wetu, kwa sababu tabia huwa zina harufu.
Ni kweli. Za watoto wetu.
Chimbo, asante sana.
School of thought.
Wewe.
Hiyo ndo chimbo ya leo imeshaisha hivyo ndo.
Of course.
Haya, wakati ambao anaondoka kuna breaking news hapa sasa hivi wanasema kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo ametoa ripoti ya ajali ya ndege ya shirika la Precision iliyoua watu 19 mjini Bukoba mkoani Kagera, ambapo amesema kuwa mlango wa ndege ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria.
Sawa.
Hata hivyo, kwenye ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa wananchi waliokuwa wakifanya shughuli za uvuvi jirani na eneo hilo la ajali walifika dakika 5 baada ya ajali hiyo kutokea. Hii ni breaking news imetokea sasa hivi sasa hivi ndo tumekufahamisha.
Kwa hivyo Majaliwa hakufungua mlango.
Asante Harris, kwa heri.
Kazi ya kasia ilikuwa ipi?
Ndio basi mtaendelea kudiscuss.
Twende kwenye tochi.
Nyinyi mbona mnatupatia taarifa alafu tuna maswali hamtaki kujibu?
Muda umeenda.
Ah. Unakabwa kwa sababu ya ukweli. Aha. Mwana Mungu wangu yupo. Mungu yangu, yaani Mungu wangu yupo. Mungu wangu yupo.
Yamenifika hapa.
Mungu wangu yupo. Mungu wangu yu hai. Umeona?
Tochi ya leo ambapo unaweza kututumia maoni yako kupitia Twitter at Clouds Media Live au kwenye Instagram at Clouds TV. Baby Kabaye, jifunze kumpotezea sometimes kama mimi huwa namfanyaga hivyo ili mambo yaende, nipate amani ya moyo. Kwenye tochi leo ya Central kama zamani, ambapo tupo na mwanamuziki wa siku nyingi wa kizazi kipya anaitwa Abbas Kinzasa maarufu kama 20%, namkumbuka eh? Ambaye anashikilia rekodi ya kushinda tuzo nyingi za ndani kwa wakati mmoja. 20% ni miongoni mwa wasanii ambao wamechaguliwa kwenye kikosi cha Anko Tajiri kuweza kushiriki kwenye kilele cha msimu wa burudani Fiesta 2022 pale Leaders Club Disemba tarehe 3 mwaka huu hapa. Sasa hapa hapa kwenye Tochi ya Central siku ya leo tutapiga naye story 20% muda mfupi ujao, lakini kwanza tuweze kupata hii hapa makala fupi ambayo inasimuliwa na George Shagilu. Usiende kokote.
Nikimwona Neema namwonea huruma, ananijua baba hakujui mama, na namshukuru Mungu Neema yu salama, ila ananipa machungu, baba wapi mama, ananiuliza maswali mengi na makali, kila nikitafakari waga mimi nakumbuka mbali.
Simulizi ya Mama Neema kumwacha Neema kwenye mikono ya Baba Neema akiwa na siku 8 tu tangu azaliwe ililiza wengi.
Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8, ukutakungoja ili Neema wako anyonye. Hivi mi nina nuksi gani? Au mimi nina mkosi gani?
Huu ni mfano tu wa kazi ya fasihi iliyowekwa kwenye mashairi murwa na mkali toka kitambo. Abbas Kinzasa, muite Aluatan 20%, ukiwa ni utamaduni wake aliojiwekea wa kutumia fasihi kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia muziki wake. 20% anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii wakali toka zamani, ambaye kazi ya mashairi yake inaishi hadi leo, kwani ngoma zake nyingi ambazo ametoa miaka mingi iliyopita zikisikika leo ni kama zimetoka jana.
Uliponitosa mie nilibembeleza ukakataa tena, usiku wanakosa mie minaisikiza zina chapa sasa sijapata.
Hata kama nikipata nitazidi kutafuta, naomba ondoka, mwenye mapenzi ya kweli asije akakukuta. Ningekusamehe ila wewe una ila, ningekuwa nawe ila unapenda sana ila nani alotaka kunitoa roho penzi likafika mwisho.
Mimi ya kale achana nayo, niko chini ya miguu yako.
Jiji la Dar es Salaam lina visa na mikasa mingi. Wanamuziki wengi, kila mmoja kwa nafasi yake amejaribu kuelezea, lakini Alwatan 20 Pa alilifafanua vizuri zaidi kwenye maisha ya Bongo.
Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali achana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. One kijana wa bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafarijika.
Tasnia ya muziki wa kizazi kipya inamtambua Alwatan 20 Pa kwa muziki mzuri uliojaa jumbe za maisha. Kama ni mapenzi, basi aliyadadavua kwa uhalisia na undani, na wakati mwingine alifanya tungo ambazo kwa sasa zinabaki kuwa darasa tosha.
Nyingi salamu zifike kwako kimwana, kiafya nadhani hu mzima, kilicho changu nilindie, tutaonana, nitarudi akipenda Maulana. Hebu tulize maisha gani yale tuliishi mimi na wenzi zile, msosi finyura kamoja yani daily, mawazo tele sababisha nisilale, mane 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 imesababisha nikutoroke, mane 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 itanirudisha lituwe wote.
Moja kati ya tungo ambazo zimempa heshima kubwa 20% ni pamoja na Tamaa Mbaya, ambayo ndani yake ameelezea mambo mengi yanayogusa maisha ya kawaida ya binadamu, yaliyopita, yaliyopo na hata yajayo. Kwenye Tamaa Mbaya, Alwatan 20 Pa anahusia kuwa tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako na ongeza kipato chako.
Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
20% anaendelea kuwa mwanamuziki anayeshikilia rekodi mbalimbali kwenye muziki wake. Ikumbukwe kuwa msanii huyo aliwahi kushinda tuzo 5 kwa mara moja kupitia tuzo za muziki za Kili zilizotolewa mwaka 2011. Umahiri wa 20% katika tungo zenye kuigusa jamii ulidhihirishwa na mashabiki wengi waliohudhuria tuzo hizo, ambao walionekana kumshangilia kila jina au wimbo wake ulipokuwa ukitajwa. Taswira ilionyesha kwamba anakubalika vilivyo katika jamii kwa ujumla na alistahili kutwaa tuzo hizo. Tuzo alizonyakua msanii huyu ni msanii bora wa kiume, wimbo bora wa mwaka, mwimbaji bora wa kiume, mtunzi bora wa nyimbo na wimbo bora wa Afropop.
Yani ni malumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano, bora nitulie, ningoje changu na mie, bora nijalie, haya yasijirudie. Kisa na mkasa yalonikuta, subiri kwanza machozi nafuta, nikikumbuka jinsi nilivyopataga msichana mrembo mtamu kama batata, nilivyopata nilizani nimepata, kumbe nimepatikana. Mita kati sasa sitaki kupita, mwenzenu minaona noma.
Ni muda sasa umepita tangu 20 Pa alipotoa ngoma mpya na sasa yupo kwenye kikosi cha Anko Tajiri kitakachoshiriki fainali ya msimu wa burudani Fiesta 2022 pale Leaders Club Jumamosi ya Disemba 3 mwaka huu. Mwamba amejiandaaje? Na atapiga ngoma zake za zamani tu au ana ngoma zingine mpya? Central kama zamani huwa haibaki na maswali furifuri. Mwamba atatupa burudani na tutapiga naye story mob. Karibu sana kitivoni Mwamba. Alwatan 20 Pa.
Mtoto tulia, sisi tumemchagua Tadumu na yeye, wazazi muelewe, mie ninaye nimpendaye.
Aya, aya. Sio mimi sasa. Yuko wapi 20%?
Ati sio mimi sasa. Ulikuwa unatakiwa kuimba.
Wananimulikia.
Unatakiwa kuimba kidogo.
Yebo.
Karibu sana ise.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Long time kitambo.
Kabisa.
Nikwache, nikuachie nani? Nikwache, nimuachie nani? Nikimuona Neema namonea huruma, ananijua baba, hakujui mama. Namshukuru Mungu Neema yu salama, ila ananipa machungu. Baba wapi mama? Ananiuliza maswali mengi na makali, kila nikitafakari waga mimi nakumbuka mbali. Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8, ukuta kungoja ili Neema wako anyonye. Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8, ukuta kungoja ili Neema wako anyonye. Hivi mina nuksi gani? Au mimi mina mkosi gani? Au kuna kitu kwa ndugu jamaa na majirani? Naogopa kusema sana dhambi kwa manani. Nilisaka mwana ikashindikana, kama bahati bwana nilikupata kimwana, nikasema na tuzae watoto watusaidie baadaye. Ulinipokea kwa furaha, ulinifuata nikukumbatie, kumbe wewe nakupa passport utangulie. Ilipangwa wewe utangulie, mwanao abakie. Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8, ukutaka kungoja ili Neema wako anyonye. Mama Neema, Neema ulimwacha na siku 8, ukutaka kungoja ili Neema wako anyonye. Yebo. One love.
20 asilimia 20, 20%. Man Wola, Man Maji, Man Walter. Combinenga, combination sound. One love.
Yani ni marumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano. Bora nitulie, ningoje changu na mie, Mola nijalie, haya yasijirudie. Yani ni marumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano.
Msongamano.
Bora nitulie, ningoje changu na mie, Mola nijalie, haya yasijirudie. Kisa na mkasa yalonikuta da,
Subiri kwanza, machozi nafuta.
nikikumbuka jinsi nilivyompataga msichana mrembo mtamu kama batata, nilivyompata nilizani nimepata, kumbe
Nimepatikana.
pita ya kati sasa sitaki kupita mwenzenu.
Naona noma.
Umara chati kashika,
Anagawa kwa kila rika.
Umara chati kashika,
Anagawa kwa kila rika.
hebu shika talaka,
Nenda,
nenda, mambo uliyotenda kuyavumilia nimeshindwa.
nenda, nenda, nenda.
Hata kama zamani nilipenda. Yani ni marumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano.
Yani
Bora nitulie, ningoje changu na mie, Mola nijalie. Yebo.
Asante sana.
20 pa 20 pa 20. Karibu karibu kwanza ukae upumue hapa.
Asante, asante.
Njoo, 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 njoo.
Njoo tukuweke mtukati hapa.
Kweli?
Alwatan.
20%.
Naam.
Karibu sana ise.
Asante sana.
Karibu sana Central. Nilifurahi sana siku ambapo nilisikia kwenye listi ya wasanii ambao ilikuwa Tabora.
Yeah.
Ehe, Tabora nikaambiwa 20 packs.
Ndio.
Okay.
Bado yupo yupo. Umepotelea wapi kabla isije katembea?
Issue sio kwa bado yupo, yani nilikuwa nasema nataka kumuona kwenye hiyo performance ya Fiesta.
Ndio, ndio.
Nikakuona, nikaona ukiperform, na ningeomba swali la kwanza kabla kukuuliza ulikuwa wapi ni kuwa fans wa sasa hivi na wale wa zamani uliowazoea wakati wa malumbano na kadhalika, wakati ambao ulikuwa hivi, ulikuwa na nyimbo kama 10 hivi zote ni hits.
Kweli. Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Fans wa sasa hivi na wale wa wakati ule, nani ambao unaona yani kuna tofauti gani tuseme labda?
Tumia mic kidogo, peleka weka juu hapa.
Kuna wakati, kila wakati una wasanii wana muziki wake,
Ndio. Ehe.
na kila wakati una mashabiki wake.
Kweli.
Kuna mashabiki ambao wao kazi yao sio kusikiliza muziki bali kusikiliza mdundo. Maana yake wao watacheza sana na watafurahia sana, pengine watakuwa hawasikilizi hata maneno bali watapenda ule mdundo. Na kuna washabiki wa kusikiliza ambao wao kazi yao ni kukaa kwa utulivu
Na kuimba neno kwa neno.
na kusikiliza mashairi. Mfano hizi nyimbo ambazo tumetoka kuzifanya hapa ni nyimbo tofauti kidogo na zile nyimbo ambazo zinachezwa klabu.
Sawa.
Kwa sababu klabu mtu anaweza hata akavua shati, akainama chini, akashika ukuta, wakafanya hivi au wakashangilia tu. Lakini kuna baadhi ya nyimbo zinaacha hayo matendo yote unayaweka pembeni, unaanza kushika moyo, unaanza kusisitiza hivi, unaanza kukemea, unajua?
Vitendo.
Yani unaanza kucheza na mwimbaji, ucheze sasa mdundo, unacheza na mwimbaji, utaanza kukemea, utaanza kuonyesha, utaanza kusema nenda, utaanza kusema hivi imeniuma nini, unajua ni tofauti na ile
Sawa. Okay.
Mikono juu, mikono juu.
yeah.
Yeah,
Tumekuelewa vizuri kabisa.
Kwa mashabiki wako tofauti kulingana na nyakati, lakini vile vile wako tofauti kulingana na muziki wanaosikiliza.
sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Umekuwepo wapi 20% baada ya kuwa kwenye, naweza kusema ni kilele cha muziki? Baada ya hapo umekaa kimya, umekuwa unafanya nini hadi sasa hivi?
Na tuzo kibao.
Kikawaida tunachomshukuru Mungu ni kwa sababu bado tupo.
Mzima.
Naam.
Maana ukiona mtu anaenda kuzikwa basi manake alichoagizwa au kilichotarajiwa kufanywa na huyo mtu kimeshakamilika.
Ndio.
Au aidha yule mtu bado ni mtu wa kupuyanga tu, yani manake ameletwa duniani kuja kuhangaika tu au kuja kuteseka tu. Lakini kama bila hivyo basi ujue kuna kitu kinachomfanya yule mtu kuwa bado yupo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa uwepo nilionao, nafikiri kuna kitu ambacho bado jamii inahitaji kukipata kutoka kwangu. Kule nilikokuwa siwezi sema kwamba ni sehemu ya kung'ang'ania kubaki au vipi, lakini mziki ni keki kubwa sana.
Ndio.
Mtu anaweza kakaa upande wote akaitumia na akatosheka.
Kweli kabisa. Na mpaka hapo ulipo, mziki umekufanikishia nini kwenye maisha yako? Kwa sababu hii keki umeila vipande vingapi?
Toka alipoanza mwanzo.
Yeah, ndio mpaka alipo.
Nimeila sana. Kwa kweli nimeila sana.
Umesema umejibu.
Kwa kweli kama muziki ni keki basi nimeila sana.
Hiyo keki, ile keki ameila sana. Sawa.
Ya, umenifanikishia mambo mengi. Kwanza umenifanya mimi mtoto wa maskini kujulikana bila kutumia unajua wapo watu ambao wanatengeneza watoto wao kuwa wanamuziki kwa sababu tu wanaweza kutumia pesa, wanaweza kutumia nini. Lakini mimi sikuweza kufanikishiwa hilo na wazazi, lakini kipaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema muziki wangu umenifanikishia kujulikana, kuweza kuweka misingi ya maisha yangu, kana kwamba mimi hata nikiwa katikati ya makundi ya vijana, basi mimi sitazamwi kama vile ni kijana tu wa ovyo ovyo. Moja kwa moja nitapewa na heshima yangu.
Kweli.
Kwa hiyo kuna kujulikana, mafanikio ya hapa na pale, kwa sababu mimi kazi yangu kubwa ni muziki na filamu. Kwa hiyo maisha yangu yote yapo kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kubwa zaidi naweza nikasema muziki umenifanikishia. Hata hapo unaponiona kuna watoto wanasoma, lakini kwa sababu ya muziki.
Ni safi sana kabisa.
Lakini wakati ule baada ya zile tuzo nyingi sana ulipata shows nyingi sana. Nakumbuka hivi hukujengaga kweli?
Show nyingi sana.
Si ulijenga?
Show nyingi sana. Lakini sio nyumba, ni kibanda.
Shukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Wewe.
Sasa wewe ukisema unajenga kulingana na uwezo au kwa kile ulichojaliwa, inabidi hata 20% mwenyewe ukitaka kumwangalia kwa jina, hapa hawezi kuenea hapa.
Ni kweli, kwa ukubwa hapa
Kwa ukubwa uliokuwa nao wakati ule.
Yeah, hata hapa sasa hivi ukiulizia tu 20%
hatoshi.
Wengi sana wanakufahamu.
wherever, lakini kuna sehemu nyingine naweza nikapita mtu akasema sidhani kama huyu ni 20, huyu anafanana na 20. Mara nyingi nakutana na watu wanaosema huyu anafanana na 20. Kwa sababu gani?
Umebadilika sana.
Hapana, kwa sababu ya kile nilichokuwa nakifanya au hicho ninachokifanya. Ukikompare na jinsi nilivyo unaweza kuona kama ni vitu viwili tofauti.
Haviwiani.
Yeah, kwa sababu hata huo wimbo wa Manemane sijui maisha ya bongo mimi nilitunga nikiwa na miaka 12 13. Kana kwamba uwezo ni mkubwa sana wa kufanya kazi kuliko muonekano au kuliko yani kukompare umri wa mtu kufanya kazi hii, yeah, unajua.
Kwanza nikupongeze sana, tukupongeze kama Central. Kwa sababu gani?
Yep.
Kwa sababu ya kutunga nyimbo ambazo zilikuwa zinawagusa zaidi wanajamii. Yaani ilikuwa unaongea stories za ukweli. Kuanzia ya Mama Neema na kadhalika. Yaani mtu lazima kuna watu ambao wamepitia au wameona watu ambao wamepitia.
Ndio.
Nadhani hiyo ni mojawapo ya sababu nyimbo zako kwa nini zilikuwa hits kubwa sana na mpaka wewe pia kushinda hizo tuzo nyingi kiasi kile kwa wakati mmoja kwa mkupuo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sasa hivi unafanya nini? Na labda hata kama tuseme unaenda studio, je, style yako bado ni ile ile ya kurudi, yani kwa kuimba lifestyle yako au stories za maisha yako na ya wanaokuzunguka, au unakuja na style nyingine?
Unajua kila mtu anafanya kazi ya muziki kwa malengo yake. Yupo mtu anakuja kwenye kazi ya muziki kwa ajili ya kutafuta pesa, kutafuta maisha zaidi. Maanake kila mtu anapofanya kazi ana lengo hilo, lakini kuna watu ambao wamelenga hiyo tu kufanya biashara bila ya kulenga kumkomboa mtu kifikra au kumfanya mtu akawa anaelimika kutoka hatua moja kwenda nyingine, kama anaposoma kitabu tu. Sawa sawa. Huo ndio tofauti wa utunzi wangu mimi na utunzi wa watu wengine. Lakini vile vile nikijibu swali lako ni kwamba bado tunafanya muziki, kwa sababu hata hivi juzi juzi nimetoka kuachia wimbo
Sawa.
Okay.
unaitwa Sauti Yangu.
Safi.
Na aina ya utunzi ni ule ule, kwa sababu mimi naamini bado ile ile jamii yangu bado ipo, japokuwa wanamuziki sisi tuko wengi na kuna wengine wanatumia nguvu nyingi sana kufanya muziki wao kuwafikia watu, tofauti na jinsi nilivyokuwa naupeleka mimi muziki wangu. Mimi muziki wangu ulikuwa tu ni kama chakula, kinapoiva ukiwapelekea watu watakula, kwa sababu ni kipindi cha kula.
Ndio.
Yeah.
Naam.
Lakini pia kilichokusaidia ni kwa sababu ulikuwa unaimba kwa hisia sana, yani stories zile kwa kama zimekutokea wewe zote.
Yeah.
Hata kama ni mtu basi ulikuwa umepigwa sana, kwa sababu zile stories zilikuwa ni nyingi sana. Nyimbo kama 10 ambazo zote zilikuwa ni kama ni wewe ndio zimekutokea.
Kabisa. Na nani unaandika mashairi?
Lakini ndio maana mpaka leo zile nyimbo zinaishi kwa sababu zilitoka moyoni.
Ndio. Ndio.
Unajiandikia mashairi mwenyewe au kuna mtu anakuandikia, inakuwaje?
Hongera kwa hiyo.
Sina uwezo wa kuimba kitu, yani sina uwezo sana wa kuimba kitu kinachozaliwa kwenye kichwa cha mtu mwingine.
Okay.
Ndio maana kuta hata nyimbo zangu nyingi ambazo zimefanya vizuri sijafanya featuring au sijaitwa, yani sijaitwa kwenye featuring nyingi kwa sababu ya kutoamini sana uwezo wa mtu kwenye idea yangu. Yeah.
Lakini Bushoke alikuelewa kwenye ule wimbo ambao uliimba naye.
Ndio, yeye aliimba kama mzazi, mimi nikaimba kama kijana.
Safi sana.
Aha, sawa sawa. Hongera sana 20%. Sasa tutarajie wimbo mpya lini na tutarajie hiyo ya sauti yangu,
Ndio hiyo amesema, umesema umetoa lini?
Wewe sauti yangu nimetoa kama 20 power, maana mimi niko na mtu namsimamia
sauti yangu. Kwa hivyo sio ya kwako mwenyewe.
anaitwa EBL Dracula. Tunafanya pamoja.
Anaitwa?
EBL Dracula. Kuna nyimbo ambazo tunafanya pamoja.
Sogeza mic.
Anaitwa EBL Dracula.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kuna baadhi ya nyimbo tumefanya pamoja na kuna baadhi ya nyimbo ndo nazifanya mimi mwenyewe. Hivi karibuni naweza nikaachia ngoma yangu moja inaitwa Ni Upendo.
Okay.
Yeah, na baada ya hapo pia nitaachia wimbo wa Mama wa Masimango. Hapa Ni Upendo ndo yeah, huu ni Upendo nimeimba peke yangu, lakini huu wa Mama wa Masimango nimeimba na kama mdogo wangu Nasbi. Yeah.
Mama Masimango.
Mama wa Masimango inamaanisha nini? Yaani unamwimbia nani?
Yaani ni mama aliyesimangwa sana. Yaani amefanyaje story? Hebu tupe hiyo story ya mama Masimango.
Mimi natanga na njia nikijua wanangu wanakula wanashiba, unawasimangia hata hicho kidogo ninachotafuta kwa shida. Natanga na njia nikijua wanangu wanakula wanashiba, unawasimangia hata hicho ninachotafuta kwa shida. Mama wa Masimango, kweli mama, mama wa Masimango. Yep.
Oh,
Kwa Unamwimba huyo mama ambaye anawasimanga watoto wako.
Asimangia watoto.
Wewe unaacha kila kitu lakini
Aha.
Yeah.
yeye ana
Labda nikupe tena kidogo. Niko naye toka ache maziwa, kunyonya ndipo nilipoachiwa, sijakimbiwa bali huyu alifiwa na mama yake ni mkiwa. Siku ya kwanza tulikutana Kigamboni, naye alikuwa na watu kwake mgongoni, ye. Akasema aliyemzalisha muoni, ye. Kwa hiyo maji yamemfika shingoni. Nikasema tuko sambamba, tukishindwa tauni twende shamba, kaa nyuma yangu tuvute kamba, mbona anaambulia kulamba ramba, mtoto karamba mwiko. Yeah.
Okay, safi.
Yeah.
Ambayo itatoka lini?
Safi sana.
Mwisho wa mwaka ndio
Aha.
Inshallah.
tunafunga mwaka.
Nilifikiri unautoa kabla ya Fiesta au afu utaenda kuimba pale juu siku hiyo tarehe 3 Disemba.
Umeshakamilika, so kama itakuwa tuna time ya kutosha pale stage, watu watarajie tu kuona vitu vingi, kwa sababu hata kama ingekuwa kuna time ya kutosha kiasi gani, nyimbo za 20% ambazo jamii inazihitaji ni nyingi sana.
Aha, okay.
Yeah.
Kweli kweli. Sababu pia matukio ni mengi.
Ni kweli kabisa.
Mimi ningekushauri pia uangalie angalie na vitu ambavyo vinaendelea kutokea sasa hivi, kwa sababu wewe ni mzuri wa kuelezea story.
Yeah.
Angalia matukio mengi ambayo yanatokea sasa hivi, unaenda unatengeneza, una rai dumo humo.
Ndio.
Unaenda nayo.
Na ndio ninachokifanya.
Safi.
Namshukuru Mungu kwenye hilo.
Sawa. Ehe baby.
Alright. Tunakutakia kila la kheri. Nimependa sana kukuona, umeelewa?
Yeah, ndio.
Kuna mtu ambaye namjua miaka mingi, kila siku watu tulikuwa tunatembea naye, watu wanasema 20%. Kwa hivyo ni kweli nimekuangalia vizuri, nimepiga jicho nikaona kweli. Ipo ipo. Kama ipo ipo.
Ngoja tulia.
Itabidi uangalie baba yenu na baba yake, kuna sehemu yani ziligongana pale.
Salamu zako nyingi sana kutoka Mbeya kwa Pendo Kiando. Anasema yeye mtoto Tulia na mama Neema Isea alikuwa anazipenda sana, amefurahi sana sana kukuona.
Yeah.
Anasema yeye ni number one fan wako. Kwa hiyo hata zile nyimbo zako mpya ataendelea kukusupport. Kwa hiyo watu wapo nyuma yako wengi tu. Hii ni mojawapo ya tu ya messages ambazo nimesoma.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tarehe 3
Asante sana.
Takuwepo kama kawaida.
sisi tuje kuimba tu.
Nyo kama mimi za kwangu waga nikianza jamii naimba yenyewe.
Maana kwa sasa kwako hazichezeki. Sisi tunaimba tu.
Inaimba,
Exactly.
Yeah,
yes.
Tutaimba na wewe sambamba.
yani ndio iko hivyo. Yeah.
Mimi naanza tu na ile inaitwaje malumbano. Yaani mimi malumbano nitaimba. Kwa sababu malumbano Mama Masimango ni ya Baby Kabaye.
Mama Masimango itakuwa tayari.
Mimi ya kwangu malumbano.
Mama Masimango ameshakamilika ila tu.
Basi tutaimba kule.
Yeah.
Mambo yanaendelea kuwa mabaya kwenye mpira.
Sawa. Atoki hivi hivi huyu. Unamuondoaje? 25 tarehe 3. Utaona? Fresh.
Asante sana. Bless. Huku Portugal 3, Ghana 1.
Haya. Baby, mpeleke basi wakati ambao ana perform.
Mane, mane, mane.
Wakati ambao unaenda hivi.
Yebo.
Mane, mane, mane.
Hey, mane, mane, mane.
Mane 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 imesababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote. Mane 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 imesababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote. Nyingi salamu zifike kwako kimwana, kiafya nadhani hu mzima, kilicho changu nilindie, tutaonana, nitarudi akipenda Maulana. Hebu tulize maisha gani yale tulioishi mimi na wenzi zile, msosi finyura kamoja yani deile, mawazo tele sababisha nisilale. Mane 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 imesababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote. Mane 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 imesababisha nikutoroke. Mane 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 itanirudisha litue wote.
Hii ni status ya Central na leo tunaanza na ukurasa wa Mwananchi Official ambao wao wameandika miaka 15 jela kwa kumkata mumewe sehemu za siri. Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Esther Kario nchini Kenya amehukumiwa kifungo cha miaka 15 katika gereza la Maua baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumuua mume wake kwa kumkata sehemu za siri. Mumewe huyo mwenye umri wa miaka 60 amesema alishtuka usingizini na kumkuta mkewe akimkata kwa kutumia kisu na kwamba alijaribu kupiga kelele ili aweze kupata msaada kutoka kwa majirani, lakini alipoteza fahamu. Alisema hii si mara ya kwanza mkewe kujaribu kumdhuru kutokana na suala la ardhi ambayo alikataa kumpa kwa kuwa watoto bado wapo shuleni. Mwanamke huyo ambaye ni mwanamama wa watoto watano alijitetea akidai kuwa hakumbuki.
Kufanya tukio hilo hadi alipojikuta akiwa chini ya ulinzi wa polisi, huku akisema kuwa huenda ni kutokana na tatizo la akili alilonalo. Na ukurasa wa Twitter wa BBC News wao wameandika panya amekula kilo 200 za bangi polisi India. Polisi nchini India wamewalaumu panya kwa kuharibu karibu kilo 200 za bangi iliyonaswa kutoka kwa wachuuzi na kuhifadhiwa katika kituo cha polisi. Panya ni wanyama wadogo na hawana hofu na polisi. Ni vigumu kulinda dawa dhidi yao, mahakama katika jiji la Uttar Pradesh imesema. Jaji Sanjay Chaudhary alisema katika agizo kwamba mahakama ilipowataka polisi kuwasilisha dawa hiyo iliyowakamata nayo kama ushahidi, iliambiwa kuwa kilo 195 za bangi ziliharibiwa na panya. Na ukurasa wa Twitter wa Bongo 5 wao wameandika Jacob Zuma amerudishwa jela, jeshi la magereza la pinga. Jeshi la magereza nchini Afrika Kusini limesema litapinga uamuzi wa mahakama iliyomrudisha rais wa zamani Jacob Zuma jela. Baada ya kuchunguza hukumu hiyo kwa umakini, huduma za marekebisho ina uhakika kwamba mahakama nyingine inaweza kufikia uamuzi tofauti, idara ya huduma za marekebisho DCS ilisema katika taarifa. Mahakama ya juu ya rufaa Jumatatu ilimwamuru Bwana Zuma arejee gerezani baada ya kushikilia uamuzi wake wa awali kwamba msamaha wake wa matibabu ulikuwa kinyume cha sheria. Kabla ya kuhitimisha status ya Central na kuacha na yanayoendelea huko kombe la dunia, kila mbinu inayotumika kuhakikisha kilevi kinaingia uwanjani.
Te voy a llevar al baile, pero mira, ya sabe que los mexicanos somos más chingones.
Mimi naitwa Musa Memba, Instagram memba tz_.